She came behind, akanipiga. The next thing I knew, I'm inside the freezer.
Wewe ukiwa mzima?
Yes. Wanakuweka freezer yao ni kubwa. It's very big. Wanaweza weka nyama, kuku, anything, beef ndani na ukatoshea. So wakaniweka hapo, akanifunika. Akafunga freezer na akaasha. So kuasha, I was just there. I'm shivering. There's no help. I have no one. Akanifunika. After 2 days anakuja ananitoa.
Wewe unakaa kwa freezer 2 days?
Yes. 2 whole days, no food, no water. No food, no water. Na uogi, you are put in the freezer.
Like on ina freeze?
Yes. Una freeze hivi. After 2 days ndo unakuja unatolewa. Unapewa kitu ya kujifunika na mtoto wake wa kwanza, first born, anaitwa Gena. Anakuja ananipatia kablangeti, I cover myself. Kujifunika, nakaa, ananiletea chai na kunywa. Saa hiyo I'm shivering. I'm trying to tell her, "Please tell your mom to let me go, please. I'm ready to work. I don't need money. Just tell her to let me go." Mtoto anaenda analia. Yeye the first born na mtoto wake wa mwisho walikuwa wanaenda wanalia kwa mama yao. Mama anikubali. Siku 2 zikiisha ananirudisha tena. It went for 2 weeks. Sasa the last time nilitolewa kwa freezer, that's where nikakaa nikafikiria, nikirudishwa tena kwa freezer, will I be alive? How long will I hold my breath? How long will I survive with no food, no water? Siku ngapi? So that's why I came up with the plan of me acting to be crazy.